Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze na kwanza hoja nyingi iliyochangiwa na upande wa upinzani. Kila wizara tukisimama hapa watu wa Zanzibar wanataja Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif. Waheshimiwa wabunge, sisi ni watu wazima, tumechaguliwa na wananchi ili tuje tuwatetee, sio kumlilia mtu na familia yake. Waheshimiwa wabunge, nachosikitika zaidi, kuna wababa wenye jinsia kama mimi wanamlilia baba mwenzao, siwaelewi.
Taarifa mwenyekiti, taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Goodluck, naomba utumie lugha nzuri tafadhali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie swala la pili. Kumekuwa na ugumu sasa hivi wa Tanzania kupata visa za kwenda China.
Saizi yetu mwenyekiti tuwachie, mwache aseme, saizi yetu siye huyo. Izime.
Ukitaka visa ya China inachukua hadi wiki 3 kwa sasa hivi kuipata. Ukiuliza sababu kwa nini, wanasema Watanzania wanafanya uhalifu China. Naomba niulize, katika watu Watanzania wanaoishi China na Wachina wanaoishi Tanzania, wapi wanaofanya uhalifu? Saizi kuna maji feki, kuna matunda feki, mayai feki, maziwa feki. Jamani, kwanza Wachina walioko Tanzania hawafiki hata robo ya Watanzania walioko China. Kwa nini Wizara ya Mambo ya Nje inakubali na inasimamia unyanyasaji wa namna hii kwa Watanzania? Kila leo tunasikia wanafungwa, sisi tukiwakamata Wachina siku ya pili tunawarudisha kwao. Mbona hao wanaokamatwa China hawarudishwi huku? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala hilo hilo, kupata visa ya kwenda Uingereza ni zaidi ya kwenda peponi. Ukitaka visa ya Uingereza unaambiwa manyanyaso ya huku mpaka upate mwaliko. Mbona wazungu wakija mnawagongea visa airport pale hamwaoji, wanakuja kufanya nini? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni kero kubwa. Naomba waziri wa mambo ya nje ulitolee ufafanuzi. Kwa nini Watanzania tunapotaka kwenda nje tunanyanyaswa? Kwani sisi hatuwezi kwenda kutembea Uingereza? Kwani hamna watu wenye uwezo wa kwenda kutembea Uingereza? Mbona mnatuwekea matuta mengi tunapotaka kwenda Uingereza? Waziri, naomba ulisimamie hilo hapo. Swala la tatu, kuna watu wanatoka nchi za nje ili mradi wawe wazungu, hata nauli za kujia Tanzania wamekopa. Lakini nashangaa Wizara ya Mambo ya Nje inakuja baadaye inawabadilisha wale watu wanakuwa wawekezaji. Tena wanafadhiliwa na nchi yetu, wanawadhamini, wanaenda kukopa huko kwenye mabenki yao kwa kutumia ardhi yetu, huku Wizara ya Mambo ya Nje mkiwa mnawaangalia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waziri wa mambo ya nje aliangalie. Swala la tatu la uraia pacha. Ili swala limezungumzwa mimi tangu niko mdogo, uraia pacha, uraia pacha, uraia. Hivi kuna ugumu gani uraia pacha? Mheshimiwa Waziri, tuambie madhara ambayo yatatokana na Watanzania kwa raia pacha. Swala la nne, imezungumziwa swala la mjusi. Mimi naona wabunge wengi mnapiga kona. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajitolea kama kuna ugumu wa kumsafirisha huyo mjusi kumleta Tanzania, mimi nitakubali posho zangu zikatwe, mjusi arudishwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mengi, hayo tu yananitosha.